Hello mabibi na mabwana, again and again and again. This is Christina Shusho on Hekima za Bitina. Kumbuka kila mara unaponiona kwenye skrini yako nimetangaza upendo. I love you so much. I love you so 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 much. So kama hunipendi basi mimi nakupatia upendo wangu. Lakini jambo langu la pili kwako ni kwamba hata kama kuna mtu ambaye ananiangalia na anajua nimemkosea, forgive me. Na mimi nimesamehe kila mtu ambaye amenikosea. Hiyo ndio slogan yetu na ndio picha yetu ya kwanza kila tukifungua kipindi chetu. Nina upendo na wewe, lakini pia nimetangaza msamaha kwa mtu yeyote aliyenisamehe, na naomba pia unisamehe kama kwa namna moja au nyingine niliwahi kukosea. This is Hekima za Bitina and I am Christina Shusho. Karibu sana tuzungumze mambo mawili matatu ambayo naamini yanaweza kutusaidia. Kizazi hiki bwana ni kizazi ambacho lazima tuzungumze sana, kwa sababu elimu nyingi tena hazitolewi darasani, zinatolewa mpaka kwenye social networks. So hatuwezi kunyamaza, lazima tuzungumze. Na mimi naamini kuna watu ambao wanafuatilia na wanasaidika sana na Hekima za Bitina. Karibu, na wazo langu la leo ni jambo moja tu nataka ni unlock. Kuna kifunguo fulani nataka ni unlock, naamini kitakusaidia. This is not just a joke. No, no, no. I'm so serious. Na naamini ukichukua neno hili litakusaidia sana. Mmoja kati ya vitu vigumu nilivyoweza kukutana navyo, vinavyotufelisha, vinavyotufanya tusisucceed, vinavyotufanya tusikimbize zile ndoto tulizokuwa nazo. Moja kati ya vitu vigumu ambavyo nimekuja nimegundua ni kungoja. The period of waiting. Kati ya lipotolewa ahadi au lipoanza kuplan mpaka kufikia lile unalolitarajia. A period of waiting. Hapa huu muda, hapo wengi ndo tunapotea because hatuna vifua vya kuvumilia kungoja. Let me tell you something, chochote unachokiona dunia hii, kama umezoea tu kusikia, unaweza ukaenda hata kufanya hata practice. Chukua mbegu ya muhindi, tupa kwenye ardhi, tia mbolea, mwagilia maji, do everything, na wataalamu wazungushie huo mmea. It will take time kukaa ardhini, uchomoze, ukue, mpaka uje kupatie matunda. Hata kama una utaalamu kutoka mbinguni, kutoka sayari ya wapi, ambayo umeleta kwa ajili ya kuotesha hiyo mbegu ya mahindi, ndugu yangu, haiwezi kupandwa siku hiyo hiyo na kuota siku hiyo hiyo na kukupatia mahindi mengine siku hiyo hiyo. It's impossible. What do I mean? Ni kwamba chochote unachokijaribu, unachokiwaza leo, it will request a period of time ya waiting mpaka kupata matokeo. So na nikaja nikagundua kinachotushinda wengi mpaka tusifikie pale ni a period of waiting. Hapa kuwa na kifua cha kungoja huo muda mpaka mambo yaive ndio nije nipokee matokeo yangu. Hapo wengi ndipo tunapopotea. So wengi tumejaa, unaanza wazo, siku mbili tatu usipoona matokeo ushajump kwenye wazo lingine. Siku mbili tatu hujaona matokeo ushajump kwenye kitu chengine. Na kama sio kujump, unahamia kwa watu wengine. Na mara nyingi tumezoea kuona kuvutiwa na watu ambao tayari wanakula matokeo. Tunavutiwa nao na tunapenda kujump kwao pasina kujua hawa watu mpaka wafike kwenye matokeo, they had their time of waiting. Wacha nikwambie kwa nini nasema hivi. Hakuna mtu anayekupostia picha mbaya. Kila anayeleta kwenye social media yake, angalia kwenye Instagram, Facebook, akiposti picha anahakikisha amechagua ile picha iliyo nzuri, kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko tayari kuonyesha vitu dhaifu kwako. The same applies katika kipindi cha kuvumilia. Ni kipindi cha mateso, ni kipindi ambacho kama ni ardhi haikai vizuri, mwili haukai vizuri, huna very good story to tell the people. So hakuna kitu utakileta kwa watu, unaficha. Period ya kuvumilia, ya kungoja huwa inafichwa. So mara nyingi hatujui sana wale tunawaona wameshine, hatujui nyakati zao ngumu walizongoja na walizovumilia walikuwa wanapitia, ni kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko willing kuonyesha kipindi kigumu, kuonyesha wakati wa kungoja na mapito aliyokuwa anapitia. So most of us hatujui, especially kwa kizazi hiki tunafurahia matokeo. Wewe ukikaa kungoja ufurahie matokeo bila kuwa na stamina ya kipindi hiki cha kungoja, Utaumia sana. So I am here, mshauri wako kwenye Hekima za Bitina, kwamba wapendwa, tuongeze muscles kwenye kipindi cha kungoja. Chochote ulichoota, chochote ulichokuwa na mpango nacho, kita come through, kitatokea, but give yourself a period of time. Hapa Mungu akupe neema ya kustahimili katika kipindi cha kungoja. And guess what? Mafanikio ni halali ya kila mtu. You will eventually succeed. But wait. Una kila sababu ya kufanikiwa. Haijalishi umetokea wapi, haijalishi familia yako iko vipi, haijalishi background yako iko vipi, vyovyote vile ilivyo, una haki ya kufanikiwa. Wewe hujamuua Yesu, walimuua Wayahudi huko. Wewe hukumsaliti wala hukumuuza kwa vipande 30. So una haki ya kufanikiwa. It's your right. But consider hii time ya kungoja, ndugu yangu. Ukiweza kustahimili katika kipindi cha kuvumilia kutokea kwenye wazo mpaka kuona matokeo, utakuwa mtu bora sana. Nataka kumalizia habari hizi katika kipindi cha kungoja. Usionee wivu walioanza kula matunda, na wewe vumilia, matunda yako yanakuja. Ukiona wanaokula matunda, wapongeze. Wakati unao ukifunga kibwebwe, kimwambia Mungu, ninangoja wakati wangu utafika na nitafanikiwa kama wenzangu wanavyofanikiwa. Hawa wanaokula matunda leo, kuna wakati walivumilia, ila tu hawakukuonyesha. Hakuna mtu anayeonyesha picha mbaya, hakuna mtu anayeonyesha kitu ambacho sio kizuri, hakuna mtu anayeposti nyakati ngumu. Wote tunaposti, tunaonyesha vitu vinavyoshine. Wait. Huku ukishangilia wale wanaofanikiwa, ukiwapongeza, ukiwa nao karibu, lakini kwako ukingoja wakati wako ufike, na wewe utafurahia, na sisi tutakuwa nyuma yako kukupigia saluti. Thank you so very much for following us. This is Hekima za Bitina and I am Christina Shusho.